Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika aya ya 155 katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hizi ni aya mbili ambazo tumezisoma, aya ya 155 na 156, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wanadamu, anatuambia kwamba walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i, nitakuonjeni kwa kitu nitakuonjeni wanadamu kwa kitu ambacho kitakachotokana na hofu. Yani mtapata hofu, mtapata njaa, zitapungua mali zenu, mtaondokewa na wale ambao mliowapenda katika nyinyi, katika yani maanake ndugu zenu. Yani katika nchi mtakuwa na hofu, au mtu binafsi atakuwa na hofu ndani ya nafsi yake. Ni katika mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njaa ni katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kupungua mali zake, ala sabili mithali, mtu kuunguliwa nyumba yake, kuharibika biashara yake, ni katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuondokewa na ndugu yako ni katika mitihani ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi wanadamu. Kupitia mitihani hiyo atatupa atatuonja, yani atatupa ikhtibari kama hizo. Lakini katika aya hii ya 155 Mwenyezi Mungu anasema pale atakapompa mja mtihani, Mwenyezi Mungu anasema wabashiri sabirina, wape bishara njema wale wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musibatun, wanapopatwa na musiba, wanapopatwa na moja katika yale ambayo Mungu amesema kwamba atatuonja wanadamu, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, usema sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Kwa maana kwamba unapopatwa na moja katika hayo tuliyoyataja, ukipata hofu, subiri, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukipungukiwa mali zako, ukiunguliwa mfano mali yako, mali ikiharibika, fanya istirjai kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukiondokewa na yule ambaye unayempenda katika ndugu zako, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimalize kwa kufunga maneno haya na aya inayofuata, kisha na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tuone malipo ya wenye kusubiri. Katika aya ya 156 Mwenyezi Mungu anasema wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ukiingia katika kundi ambalo wanapopatwa na mitihani Wanasema qaulul istirja'i, yani wanasema hiyo kauli ya si inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kisha wanakuwa wanasubiri unakuwa unapata rehma kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu kizuri na kitu kikubwa kama wewe mwanadamu kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini unakuwa katika wale wanadamu waliokuwa waongofu, unakuwa ni miongoni mwa waongofu. Sikiliza sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuelekeza, anatufundisha sehemu ambayo mwanadamu anatakiwa litamke ili neno. Wakati gani inatakiwa litamkwe hii qaulul istirja? Mtume anasema katika hadithi fima maanahu au kama qala alayhi salatu wassalam, Mtume anasema as-sabru inda sadamati al-ula, yani pale unapopata habari, unapopokea habari ambazo ndani yake kuna kupewa mtihani na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, pale ndiyo unatakiwa useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani as-sabru inda sadamati al-ula. Unapopata tu taarifa za mshtuko pale unatakiwa useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukiweza kushukuru Mungu, ukiweza kusubiri, ukiweza kuleta hiyo kaulul istirjai katika muda huo, unaingia katika ile aya ya 156 katika kupata malipo ya Allah pale aliposema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wenye kusikiliza maneno na kuyafata. Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe subira juu ya mitihani inayotushukia. Mwenyezi Mungu tunamuomba asitunyime malipo ya mitihani inayotufika. Yeye ndo mwenye kuombwa, hakuna zaidi yake. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum wa jazakumullahu khair.